Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Augustino Lyatonga Mrema, mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mgogoro uliokuwepo katika halmashauri ya wilaya ya Moshi hususani mwaka 2012 ulitokana na madai mbalimbali ya walimu kutoshughulikiwa ipasavyo. Serikali wakati wote inathamini sana kazi inayofanywa na walimu, na hivyo msisitizo umekuwa ukitolewa kwa maafisa elimu kutoa kipaumbele cha kuwahudumia walimu kikamilifu. Katika kusimamia hili, serikali imekuwa inachukua hatua za kinidhamu kwa maafisa elimu ambao wamebainika kutotimiza wajibu wao ipasavyo ili kuimarisha utendaji kazi wao. Mheshimiwa Spika, serikali imesimamia ulipaji wa stahili mbalimbali za walimu katika halmashauri ya wilaya ya Moshi. Hadi mwezi wa Februari mwaka 2015, jumla ya shilingi milioni 676.7 zimelipwa kwa walimu 579 kwa ajili ya malimbikizo ya mishahara. Pia shilingi milioni 645.8 zimelipwa kwa walimu kwa ajili ya uhamisho, likizo, matibabu, gharama za mazishi na masomo. Aidha, serikali imesimamia uendeshaji wa vikao vya pamoja kati ya walimu na maafisa wa Chama cha Walimu Tanzania, idara ya utumishi na mifuko ya hifadhi ya jamii ili kutoa elimu kwa walimu kuhusu stahili zao mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali ipo katika hatua za mwisho kubadili utaratibu wa kuwahudumia walimu kwa kuimarisha mfumo wa kushughulikia stahili zao ili kuwa na chombo kimoja kitakachoshughulikia ajira, nidhamu na upandishwaji madaraja. Kuundwa kwa chombo hiki kutenga fedha za kutosha katika bajeti na kuimarisha matumizi ya mfumo wa Lawson kutamaliza matatizo ya walimu kwa kiwango kikubwa.
Asante.